Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiri al-anbiya'i wa imami al-mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, ayuha al-ikhwatu al-amajid, usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana jalla fi ulahu fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Allah ametuonya katika Qur'ani tukufu kututahadharisha na tabia ya kuzembea ili tusije tukapata mwisho mbaya. Amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha haqqa tuqatihi, muogopeni Allah haki ya kumwogopa. Na kumwogopa Allah ni kuchukua tahadhari usije ukarudi kwake una matokeo mabaya. Alichokiamrisha unatakiwa utekeleze, alichokataza unatakiwa uache, alipohimiza jambo unatakiwa ujihimize mwenyewe, alipokuonya jambo unatakiwa uonyeke. Kuishi hivyo ndo kumcha Allah, kwa sababu kufanya kinyume na hivyo ni kujiaridhia mwenyewe nafsi yako katika maangamizi. Kwa hiyo muogopeni Allah haki ya kumwogopa, upeo wa uwezo wenu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msije mkakubali kufikwa na mauti nje ya Uislamu. Msife ila muwe katika Uislamu. Aya inahimiza maisha yetu yote kwa ujumla yawepo katika kufuata utaratibu kwenye dini, kufanya yaliyoamrishwa, kuacha yaliyokatazwa, na tujitahidi kukaa katika hiyo hali kwa muda wote tutakaokuwa tunaishi mpaka yakitufika mauti yatufike katika hali hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala pia amesema katika sura ya 22, innal ladhina amanu walladhina hadu wasabiina wan-nasara wal-majusa walladhina ashraku inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah inna Allaha ala kulli shay'in shahid. Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal-qamaru wan-nujumu wal-jibalu wash-shajaru wad-dawabu wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al-adhab wa man yuhini Allahu fama lahu min mukrimin inna Allaha yaf'alu ma yasha. Tafsiri ya aya hizo ni kwamba innal ladhina amanu, hakika ya watu walioishi maisha ya imani, waumini, walladhina hadu, na wale waliojichagulia mwenendo wao maalum, wakasema sisi dini yetu ni Uyahudi. Wameitwa alladhina hadu, bimaana hilo sio agizo la Allah, hawajatakiwa wawe hivyo, hilo ni chaguo lao wao wenyewe, wamejifanyia dini yao ya Uyahudi. Wasabiina wanasara, na masabii watu wanaoabudu viumbe, na watu ambao wako kwenye dini ya unasara wa Kristo, walmajusa, na majusi kwenye kuabudu moto na washirikina wa aina mbalimbali. Walmajusa walladhina ashraku, majusi na wale walioshika njia mbalimbali za ushirikina za kumshirikisha Allah. Kwenye aya hii Allah ametaja njia nyingi za maisha wanazoishi watu, wenyewe wanaziita ni dini. Hata hawa washirikina wenye kuabudu masanamu, ile wao wanaiita dini. Walioshikia unasara wenyewe wanauita ni dini. Walokaa kwenye huo umajusi wenyewe wanaita hiyo ni dini. Wayahudi wenyewe hiyo wanaiita ni dini. Kwa hiyo dini zipo nyingi duniani, lakini inayoridhiwa mbele ya Allah ni dini moja tu. Watakaopatia kuishi maisha ya dini hiyo ndiyo wanawiwa radhi hapa duniani, na wanayoyafanya yatakubaliwa na yatawapeleka mahala pazuri kwenye maisha ya milele. Aya ya kwanza niliyoisoma hapa iliyo katika sura ya 3, Allah anatutaka tuishi maisha ya uchamungu. Na hizi aya nyingine za sura ya 22 zinatuonyesha jinsi hapa duniani tulivyotofautiana, mpaka kila mtu anasema mradi ni dini tu, wote wanaabudu, na atakayekwenda kwa Allah kaabudu atakuta malipo ya ibada zake. Kauli nzuri inapotoka vinywani mwa watu, lakini inakubaliana na haki, inakubaliana na uhalisia. Ni kweli kila mtu aliye kwenye dini yake, madamu anamjua Mungu na madamu anasema kaabudu, ni kweli atalipwa malipo ya ibada zake? Kwa alivyosisitiza mcheni Allah, yani kila mtu awe makini, achukue tahadhari, asije akaishi kwa matumaini, lakini kumbe anaenda kwenye njia ya makosa. Baada ya muda kumalizika wa kuishi hapa, akaja akaondoka vibaya. Kila mtu anatakiwa achukue tahadhari, afate utaratibu, ajitahidi kutafuta mwendo wa sawa, aende mwendo huo. Ama alivyosema walioamini wanajulikana ni waliofuata haki. Kwenye makundi yote haya ambayo yanapatikana hapa duniani, muna watu wenye akili wanajadiliana kwa hoja, na hoja zikimkinaisha mtu, akiukuta ukweli mahala anakubaliana nao, hamna tatizo. Innal ladhina amanu, hakika ya waumini. Waumini ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia katika waumini wako walio wa kweli na wako ambao sio wa kweli, wako wanaofanya mema na ambao hawafanyi mema. Kwa hiyo anayefanya mema katika imani yake ndo atapata faida ya mema anayoyafanya. Asiyefanya mema pamoja na imani yake, imani yake peke yake haimsaidii kitu. Kwa hiyo aya inasema, inatufunza hivi: innal ladhina amanu walladhina hadu wasabiina wannasara walmajusa walladhina ashraku. Wawe wawavyo watu washike dini watakayoshika, madamu wapo duniani ni watahiniwa, watahukumiwa kukosea wakati wao wa mwisho watakapoondoka duniani. Lakini wawe wamekosea aina yote ya makosa, walikaa katika imani, walikaa katika Uyahudi, wakakaa katika Unasara, wakakaa kwenye usabii, wakakaa kwenye umajusi, wakakaa kwenye ushirikina. Kinachoangaliwa mwisho, muda wao wa mtihani kabla haujaisha, walijisawazisha, walijirekebisha. Kama kila mmoja anaondoka kwa kujifaharisha na alilonalo akasema mimi niko sawa, aya imemalizia kusema inna Allaha yafsilu bainahum yawma alqiyama, Allah ndiye atakayekuja kuwahukumu akawapambanua baina yao siku ya Kiyama.
Atamuweka upande wa kulia anayestahiki kukaa kulia, na atamuweka upande wa kushoto atakayestahiki kukaa kushoto. Leo shindaneni, fanyeni mnavyopenda, lakini kuna siku ya upambanuzi, yaumul fasl. Inna Allaha yafsilu bainahum, Allah ndiye atakayekuja kupambanua baina yao yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Inna Allaha ala kulli shay'in shahid, hakika Allah ni shahidi juu ya kila kinachofanyika hapa, anashuhudia kila kitu. Aya iliyofuata akasema, alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fil ardi, kwani wewe mtu mwenye akili mumin huoni namna gani nidhamu ya ulimwengu na maisha ya viumbe katika ulimwengu huu inavyoenda bila ya makosa? Ni kwa sababu kazi ya Allah, utaratibu aliyouweka Allah hauwezi kuwa na makosa. Allah anasujudiwa na viumbe walioko mbinguni, Allah anasujudiwa na viumbe waliopo ardhini. Washamsu walqamar, Allah anasujudiwa na jua na anasujudiwa na mwezi. Sijda sio kama hii unayofanya wewe, ni taa. Hivyo viumbe vilivyotajwa vinaheshimu kanuni ya maumbile na vinamfahamu muumba wao, viko kwenye utaratibu. Vyote alivyoviumba Allah akavipangia majukumu yake, vinafuata utaratibu na vinakaa kwenye majukumu yake. Ma tara fi khalqi rahmani min tafawut, huwezi kuona dosari, kasoro, hitilafu kwenye alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasujudiwa, bimaana anatiiwa na viumbe vyote vya mbinguni na viumbe vyote vya ardhini, na jua na mwezi, wanujumu waljibalu, na nyota na milima pia vinamsujudia Allah, washajaru, na miti, wadawabu, na wanyama wote wote wanamheshimu, wanafuata kanuni ya maumbile. Wakathiru minan nasi, hata na watu walio wengi wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kwenye watu kafanya tabiid, sio wote watu, lakini wakathiru minan nasi, hata watu wengi wao watu wanamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapa upande wa watu, wakathirun haqa alaihi aladhab, na wako wengi pia katika watu imewastahikia adhabu juu yao, wanakosea, wanaasi, wanakufuru. Waman yuhini llahu, na mtu yoyote aliyeachwa kwenye ihana na Allah, kadhalilishwa, kaishi kwenye utaratibu siwo, akawa ni mtu duni. Waman yuhini llahu, mtu yoyote aliyetwezwa na Allah, aliyedhalilishwa na Allah, fama lahu min mukrimin, huwezi kumpata yoyote wa kumtukuza mtu huyu akamweka kwenye heshima au mafanikio. Madam kachagua mwenyewe ihana, atabaki kuwa hayin, mtwevu, dhalili duniani kwake na akhera kwake anakokwenda vile vile. Na madam kakosea utaratibu wa Allah, hutompata mwingine wa kumtukuza akaenda katika maisha yajayo hali ya kuwa akafanikiwa. Inna Allaha yafalu ma yashau, haya ni maamuzi ya Allah. Allah hufanya anavyotaka. Angetaka kutuumba sote tukawa watiifu kama walivyo malaika, angefanya hivyo. Angetaka asiwepo binadamu ambaye hamuheshimu muumba wake, Allah angefanya hivyo, kama alivyosema, walau shaa Allahu la amana man fil ardi kulluhum jamia, kama Allah angetaka viumbe wote waliopo ardhini wangemwamini Mola wao, lakini hakutaka afanye hivyo, kawaacha katika uhuru na wana khiari, wanajichagulia wanavyopenda wenyewe, lakini kinachotakiwa wameshajulishwa na kisichotakiwa wameshajulishwa. Hapa ni mahala pa mtihani, na mbele yao kuna siku ya kuja kupewa matokeo ya mtihani wao. Ayuha alikhwatu alaiza, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim Falladhina kafaru qutti'at lahum thiyabun min nar wa subba min fawqi ru'usihim alhamim wa lahum maqami'u min hadid kullama aradu an yakhruju minha min ghammin u'idu fiha wa dhuqu adhab alhariq. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala alhabibu almustafa albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala alhabibu almustafa kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tumepitia aya katika hutuba ya kwanza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba binadamu na kawaita ni makhalifa wake katika ardhi hii, amewapa majukumu mbalimbali watekeleze. Majukumu waliopewa wanadamu ndiyo mtihani wao. Mbele ya safari katika ulimwengu ujao watakwenda kupewa matokeo. Matokeo watakapopewa binadamu ni moja katika sehemu mbili wataenda kuishi. Wataenda kuishi maisha ya saada peponi kama walipatia, na watakwenda kuishi maisha ya adhabu motoni kama walikosea. Kwa hiyo tumetajiwa dini ambazo ni maarufu duniani, na kila dini ina kundi la watu wanashabikia, na kila mtu mwenye lake humtoi hapo, kumtoa kwenye dini yake, anaona wewe ndo unamkufurisha. Sasa matokeo yake mbele ya Allah kuna kupatia na kukosea, kuna haki na batil, kuna kilicho ndicho na kilicho sicho. Wewe uking'ang'ania chako kama sicho, kitabaki kuwa sicho tu, hata kama kinapendwa na wengi, na kama kitakuwa ndicho, kitabaki kuwa ndicho tu, hata kama kinachukiwa na wengi. Kazi ya kutafuta kipi ndicho na kipi sicho ni jukumu lako wewe mwenyewe. Sasa uking'ang'ania sicho kwa sababu wewe unakiona ndicho, mpaka mwisho wa maisha yako uko mbele hutokuwa na nafasi tena ya kuja kufanya chaguo mbadala. Ukikosea hapa ndo umekosea. Kama unazinduka ukapatia hapa, hapa ndo umepatia. Sasa kwa sababu mbele ya Allah kuna imani na kufru, kuna haki na batil, ni vitu viwili tu. Japokuwa makundi duniani ni mengi, makundi yote yataishia kwenye sehemu hizo mbili, ni haki au batil, ndiyo au sio. Ndio aya inayofuata Allah akasema hadhani khasmani. Mgawanyiko wote huu wa watu na dini zao na mapenzi yao, itikadi zao, haya ni makundi mawili hasimu, ni maadui wawili. Waliopatia na wasiopatia ni maadui wawili, ni mahasimu wawili. Hadhani khasmani, hawa ni mahasimu wawili, bimaana walioamini ujumbe uliotoka kwa Mola wao na wakauthamini kwa kuufanyia kazi, na kinyume chake ni wale ambao hawakuamini ujumbe uliotoka kwa Mola wao, hawakuuthamini na wakaupinga na wakaupiga vita. Hadhani khasmani, haya ni makundi mawili khasimu. Falladhina kafaru, basi watakaokuwa upande wa ukafiri, yani waliokataa ujumbe uliotoka kwa Mola wao, hawakuuthamini na hawakuufanyia kazi. Qutiat lahum thiyabun min narin, wameshakatiwa sare zao, nguo zao za moto. Aya nyingine kwenye sura ya 14 imesema sarabiluhum min qatiranin wa taghsha wujuhahum an-naru, Sare zao za kuingilia motoni zimetengenezwa kwa kitambaa cha lami. Lami ndo material inotengenezwa nguo za kuvaa wakienda motoni. Sasa iangalie lami na reaction yake kwenye moto. Wataghsha wujuhahum naru, na nyuso zao zitakuwa zimegubikwa na moto. Waliletewa ujumbe, wakahimizwa sana na kusisitizwa washikamane nao, hawakuupenda, wameukataa, wakachagua vingine vyenye mvuto kwao. Falladhina kafaru, basi watu watakaoishi duniani wakiwa hawakupatia, wameukataa mwongozo uliotoka kwa muumba wao. Qutiat lahum thiyabun min nari, wameshakatiwa nguo za moto. Wasubu min fawqi ruusihim alhamim, na wamemiminiwa maji juu ya vichwa vyao, yani maji ya moto watamwagiwa juu ya vichwa vyao. Sijui ndo kama wanahitaji kuoga wataoga au vipi? Maji hayo kama watakunywa, yusharu bihi ma fi butunihim waljulud, yatakatakata chango zilizomo matumboni mwao. Na maji hayo hata yakikaribia tu kwenye ngozi yanababua ngozi ya mtu. Walahum maqami'u min hadid, na watakuwa wanapigwa kwa nyundo za chuma. Ni adhabu mbalimbali, pamoja na kuwa yuko motoni, lakini pia humo ndani ya moto muna na adhabu nyingine ndogo ndogo watapewa, na si ndogo kwa hakika, ni adhabu kubwa. Kullama aradu an yakhruju minha min ghammin, watajitahidi kutafuta kama kuna sehemu ya kukimbilia kutoka humo sehemu. Kullama aradu, kila watakapojaribu, watakapotaka, an yakhruju minha, watoke kwenye eneo hilo la moto, min ghammin, kutokana na jakamoyo kubwa lililowashika, msiba, janga, balaa kubwa. Wakijaribu kutoka, uidu fiha, wanarejeshwa humo humo, yani uwezekano wa kutoka humo hamna. Wadhuqu adhab alhariq, na wataambiwa munatakiwa muonje adhabu ya kuungua. Haya ndo matokeo mliyojitayarishia wenyewe. Dhalika bima qaddamat yadaka, haya ni matokeo ya kazi ulizozitanguliza mwenyewe, kazi iliyofanywa na mikono yako. Dhalika bima qaddamat yadaka wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid, na Allah si mwenye kuwadhulumu waja wake. Hakukudhulumu, hakukuonea, kakupa umri wa kutosha. Na wengine tunapewa umri mwingi na hatuutumii vizuri. Tunashindwa na watu ambao Allah amewapa umri mchache na wakautumia vizuri. Sasa umri aliyokupa, utakapokuja kulalamika, nipe muda wa nyongeza nikarekebishe, atakuuliza awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, sikukupeni umri wa kutosha kuzingatia mtu aliyetaka kuzingatia? Muda haukukutosha wa kukaa duniani? Mbona wenzako walitumia muda mchache kuliko wewe na umewafaulisha, wamefanya vizuri. Wajaakumun nadhiru, halafu nimekuleteeni muonyaji, nimemtuma mtume na nikampa kitabu chenye maagizo yangu, hukuyasoma hukuyasikia yakisemwa. Fadhuku, onjeni adhabu, ndicho mlichojitayarishia. Wama lidhalimina min nasir, walioondoka duniani wamedhulumu nafsi zao, hawatompata yoyote wa kuwanusuru na hiyo adhabu watakayohukumiwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Allah ametutaka tumche, bimaana tuishi maisha anayoyaridhia kwa usalama wetu wenyewe, tusije tukafikwa na mauti halafu muda tulioutumia ukawa haukutusaidia kitu, haukuwa na manufaa kwetu. Kasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah, muogopeni Allah, haqa tuqatihi, haki ya kumwogopa, tahadharini kumkosea kadiri ya uwezo wenu wa kuchukua tahadhari. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na mchunge dakika zenu mnazoishi, yasije yakakufikeni mauti ila yakukuteni mko kwenye Uislamu wenu.
Mauti yakikufika nje ya Uislamu umekosea na unaondoka vibaya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yuhsharu nasu ala ma matu alaihi, watu wote siku ya Kiyama watafufuliwa kwenye kile walichokufia. Akatoa kwenye hadithi hiyo mifano miwili, mmoja mbaya, mmoja mzuri. Alichokufia kipi? Alichomalizia maisha yake vipi? Akasema mamata sakaranun, kwa mfano mtu kafa kalewa, kafa na pombe, dakhala fi qabrihi sakaranun, ile pombe madamu alipokufa imo mwilini mwake, anaingia nayo kaburini, anaingia kaburini hali ya kuwa mlevi. Wa yakhruju min qabrihi yawma alqiyamati sakaranun, na siku ya Kiyama watapofufuliwa watu anafufuliwa mlevi vile vile, kwa sababu siku ya kufufuliwa haiumbwi miili mipya. Mwili wako ule ule uliozikwa pale chini, pamoja na kwamba wewe unaona umeoza, kuoza sio sababu ya kusema wewe hupatikanwi tena. Allah anasema qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafidh. Wasione mtu kaoza hapatikani tena. Ile process ya kuoza, decaying process, Allah anairatibu, anajua kila kinachopunguzwa na ardhi kutoka kwenye miili yenu. Tena sio kujua, inabakia ilmu yake tu. Wa indana kitabun hafidh, na tunaweka kumbukumbu za kimaandishi. Unakusanywa utumbo wako ule ule, mishipa yako ile ile, mifupa yako ile ile, nyama zako zile zile, macho, masikio, ngozi, nywele, kile chako cha mwili ule kinarudi tena kile kile. Halafu na ile roho yako ilipotolewa ukaonekana umekufa, inarejeshwa kwenye ule mwili. Yani unaamka ni wewe, unajikumbuka mambo yako yote. Kwa hivyo anayekufa na ulevi, ukishakufa mwilini hamtoki kitu, damu yako inakuwa imo umo umo, ulichokunywa kimo umo umo, ulichokula kimo umo umo. Kile kilichokuwa kiko tayari kwenye njia ya kutoka, ndo watu watasema kwa ajili ya unadhifu wa mwili na wanakupitisha msikitini wa kukamue kamue kitoke, lakini vingine vitu vyako unakufa navyo, unazikwa navyo. Kwa hiyo kafa na ulevi mwilini, anaingia nao kaburini, anaingia mlevi. Siku ya kuamka pale anaamka mlevi. Wayalqa rabbahu yauma alqiyamati sakaranu, mtu huyu anakutana na Mola wake siku ya Kiyama na ulevi, anaondoka pale na nishai. Kitendo chake cha mwisho alichokufia ni hiki. Sasa we ni Muislamu, unaswali, umekwenda Maka kuhiji, lakini ikatokezea siku ukasema ngoja nikakonge moyo, ukafuatana na marafiki, ukenda katika vinywaji vilivyopo, ukapiga pombe yako, kumbe muda wako umeisha, huna habari, umekufa na pombe. Sasa unaenda na ushahidi. Kama kuna mazuri mengi ulifanya, yanakuja kuharibiwa na kazi yako ya mwisho uliomalizia, inakuponza. Huo ni mfano mbaya. Na mfano mzuri akasema, wa mamata muhriman, mtu anayekufa kahirimia hija. Kwa mfano, kaenda Maka anakusudia kufanya ibada ya hija, kafika miqat, keshahirimia, kafa hali ya kuwa kahirimia hija. Yakhruju min qabrihi yauma alqiyamati mulabbia, mtu kama huyu atatoka kwenye kaburi lake siku ya Kiyama analeta talbia, yale maneno anayoyasema mahujaji, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kafa kesha hirimia hija, akifufuliwa inakuwa kama vile alilala usingizi, anakumbuka niko kwenye hija. Kwa hiyo maneno ya kuashiria alikufa kwenye hali gani yatamtoka siku hiyo. Ndio maana hii aya ikasisitiza, kama wewe ni Muislamu unatakiwa uhifadhi na uulinde Uislamu wako, hata yakikufika mauti saa zako zikisha yakufike kwenye Uislamu, usije ukaupa likizo Uislamu wako. Ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, mcheni Allah kadiri iwezekanavyo na msije mkafikwa na mauti nje ya Uislamu, ila ya kukuteni mauti mko kwenye Uislamu wenu bado. Sasa sisi tuna tabia ya kuupa likizo Uislamu, tukafanyafanya mambo mengine ya ajabu ajabu, hapo tunajiwekea mazingira hatarishi. Mauti yakikufika huko nje ya Uislamu, Yani huo ni ushahidi tosha dhidi yako kwamba wewe ni mtu mbaya, unaondoka vibaya. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thallatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insi. Faqala taala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna, innaka antal azizul karim. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.